Kununua mashine kama hizi kwa mara moja ni ghali mno kwa mtu yeyote yule, na hasa kwa serikali za hapa barani Afrika ambazo hazina mapato ya juu kulinganisha na kwingineko. Na hii leo waziri wa afya hapa nchini Kenya amezindua rasmi mpango huu ambao ni wa kipekee hasa hapa barani. Kwa kuwa badala ya kununua mashine hizi kwa mara moja, wamefanya mkataba na kampuni ya General Electric ambayo ndio huuza mashine hizi, ambapo kwa muda wa miaka 7 mashine hizi tayari zishapelekwa katika hospitali tofauti na watakuwa wanalipia huduma ya kutumia mashine hizi. Mbali na hayo, General Electric itakuwa inasimamia mitambo hii endapo itakuwa na shida yoyote. Kwa hivyo maafisa wake watakuwa wanaitwa kila kukiwa na shida yoyote, na kazi hiyo yao imefanywa rahisi kwa kuwa katika hospitali zote ambazo zimepata mashine hizi ziko katika mtandao. Kwa hivyo ikiwa na shida tuseme kaskazini mwa Kenya, maeneo ambayo ni mbali sana, watakuwa wanafika tu katika kituo ambapo mtandao huo unasimamiwa na kuweza kuangalia shida gani ya mashine hiyo imepata na kutoa ushauri. Mbali na hayo, chini ya mpango huu watu takriban 1,000 pia watafanyiwa mafunzo spesheli kuhakikisha kwamba wanajua kutumia mitambo hii, kwa kuwa hakuna haja ya kuwa na mashine za kisasa ambapo watu hawawezi kuzitumia. Na hii itasaidia jamii katika maeneo tofauti, kwa kuwa tunaona kwa sasa idadi ya watu wanaopata saratani inaongezeka kila uchao, na imekuwa vigumu sana kwao kwa kuwa baadhi yao wanahitajika kusafiri hadi Nairobi kwa mfano, ili waweze kupigwa picha ijulikane kwamba wana saratani upande gani wa mwili, na baada ya hapo pia wanapopata matibabu inakuwa changamoto. Lakini sasa chini ya mpango huu, kwa kuwa mashini hizi ziko katika maeneo tofauti kote nchini, sasa hawatahitaji kusafiri, watapata huduma za kisasa popote walipo.